Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Karibu mpendwa mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya SAVP Online TV. Uko na mimi tena mtangazaji wako au msimuliaji wako katika kipindi chetu cha UNKNOWN Facts. Jina langu ni Innocent Ndeke. Leo nimekuletea kitu kipya ambacho naamini kabisa kitakufungua upeo wako na kukuacha ukistaajabu. Ningependa nikuulize swali ambalo naamini kimoyomoyo ukinijibu mimi nitakusikia. Ulishawahi kufikiri kwa nini bahari au maziwa yana maji yenye rangi ya bluu wakati ukiyachota ni ya kawaida tu kama maji ya bombani? Leo mimi nitakupa jibu. Bahari huwa ni rangi ya bluu kwa sababu anga yetu katika ulimwengu wetu au dunia hii ina rangi ya bluu. Hivyo rangi ile hujiakisi katika maji ya bahari na maji ya bahari kuonekana ni ya bluu. Na kiukweli dunia imetawaliwa na kiwango kikubwa sana cha maji, ambapo tukiangalia bahari zote duniani zina rangi ya bluu. Lakini leo katika simulizi hii ya leo utastaajabu kidogo kwamba dunia hii tunayoishi, kama hukuwahi kutambua, kuna mahala kuna maji lakini yenyewe si ya bluu, japokuwa anga letu ni la bluu. Je, ni nini hasa kimetokea? Naomba uketi vizuri ili upate kunisikia vizuri. Katika nchi ya Australia, kutoka katika bara la Asia, katika maeneo ya South au niite kusini mwa Australia, pembezoni kabisa mwa bahari, kuna ziwa linaloitwa McDonald. Ziwa hili lenyewe lina rangi ya maji ya pinki. Najua watu wengi tunafahamu rangi ya pinki ni rangi ya aina gani. Ziwa hili ni la kipekee kabisa. Katika nchi ya Australia kuna maziwa mengi yenye rangi kama hii, lakini kwa nini leo mimi nimeamua kuongelea ziwa hili la McDonald? Ziwa hili la McDonald ni ziwa lenye rangi ya pinki kuliko maziwa yote yaliyoko Australia. Kwa sababu maziwa yaliyoko Australia, kwa mfano, kuna ziwa lililoko pia Australia linaitwa Ziwa Bumbuga, lina rangi ya pinki lakini si kama hili ziwa la McDonald. Na cha ajabu zaidi, ziwa hili la McDonald limetenganishwa na usawa wa barabara tu kutoka katika maji ya bahari. Hivyo kama unavyoweza kuona, katikati kuna barabara ambako magari hupita, huku ni maji ya rangi ya pinki na huku ni maji ya rangi ya bluu. Unaweza ona Mungu anavyoweza tenda miujiza yake na maajabu yake ya kutustaajabisha. Ziwa hili ni ziwa la kipekee kwa kweli. Je, unaweza ukawa unajiuliza swali hivi sasa, maji haya ni kwa vipi ni ya pinki? Kwa nini? Au labda binadamu sisi tumeweza kwenda kukoroga rangi pale? Hapana. Karibu zaidi niendelee kukueleza kwa uzuri ni kwa jinsi gani ziwa hili limekuwa la pinki. Ziwa hili ni la pinki kwa sababu ziwa hili limejaa madini ya chumvi. Hivyo madini haya ya chumvi yanavutia viumbe ambao wanaishi katika maji haya ya ziwa hili la McDonald. Na viumbe hawa kwa wingi wao basi na asili ya rangi yao ndio hugeuza maji haya na kuwa yenye rangi ya pinki. Viumbe hao ni bakteria au tunaweza kuita algae. Wao chumvi hii ya maji haya ziwa la McDonald ni chakula chao kikubwa. Hivyo basi wao huweza kuendesha maisha yao na kuzaliana kwa wingi katika hali ya uchumvi katika maji haya ya McDonald, na kwa kuzaliana kwao kwa wingi ndiko hugeuza maji haya na kuwa maji yenye rangi ya pinki. Viumbe hawa ni wa ajabu sana, kwani ni wadogo ambako huwezi kuwaona kwa macho, lakini ni wengi kiasi kwamba rangi yao imeweza kuonekana na kupita uakisi wa mwanga au uakisi wa rangi ya anga ambako ni ya bluu. Hivyo maji haya kutokea na rangi ya pinki ni miujiza na ni maajabu makubwa. Unaweza jiuliza kwa nini imekuwa hivi, lakini hii ni kweli na wala si uongo, ni dhahiri, ni unknown fact. Lakini sasa ninakufanya uweza kuwa Umeelewa na umeijua fakti hii. Ziwa hili ni maarufu sana na kwa mara ya kwanza liliweza kuingia katika mitandao ya kijamii ambako kwa Instagram liliwekwa mara ya kwanza mwaka 2018 na lilijizolea umaarufu mkubwa sana. Hivyo watu wengi sana hupenda kwenda kulitembelea. Lakini je, watu wakienda kutembelea, kama tunavyojua, mtu ukienda beach au ukienda kwenye ziwa au swimming pool, lazima lengo kubwa huwa ni kuogelea, ukiacha tu kuangalia maji. Lakini je, inawezekana kuogelea katika maji haya ya ziwa hili la McDonald? Jibu ni hapana. Ziwa hili kutokana na hali yake ya uchumvi mkubwa, hivyo basi watu hawawezi kuogelea, kwani chumvi yake huweza kuharibu ngozi na kufanya upate madhara ya kiafya. Pia katika ziwa hili hakuna biashara yoyote ile ya uvuvi, kwani hakuna viumbe aina ya samaki katika ziwa hili. Lakini Mungu anapoupa upekee kitu, huwa pia kuna faida yake katika hicho kitu. Ziwa hili limekuwa ni mgodi mkubwa sana wa madini ya gypsum huko nchini Australia. Kiachana na kuvutia kwake na upekee na kustaajabisha, lakini ni ziwa ambalo linatoa madini aina ya gypsum kwa kiwango kikubwa sana nchini Australia. Najua mpendwa mtazamaji wa SAVP TV, ungependa sana kuweza kwenda kutembelea maeneo hayo ili uweze kujua hii fact, ukweli wake hasa ni hivi ninavyokueleza. Usisite, kwa kuwa hii ni fact, unaweza kwenda kushuhudia. Unaweza tembelea South Australia na ukajionea mwenyewe maajabu haya Mungu aliyowaweka. Lakini pia kuna vitu vingine vingi utakavyoviona nchini Australia katika maziwa haya ya rangi ya pinki, ukiachana na McDonald. Lakini hivyo hivyo upekee wa ziwa hili kama nilivyokueleza kwamba linapakana na bahari kwa mtenganisho wa barabara tu. Hivyo ni kitu cha ajabu sana, but it's a fact, na leo umepata kuitambua. Napenda nikukaribishe tena katika kipindi kijacho. Uko na mimi msimuliaji wako Innocent Ndeke katika kipindi chetu pendwa cha UNKNOWN Facts. Karibu na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Asante.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.